Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, anakutana kwenye zote matukio mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa wadada wa taifa baada ya kuwaonya madada wa Dar es Salaam, madada wa Tanzania kwamba jamani, msiwe na shobo na hizi simu ambazo zimetoka iPhone 15, kwa sababu yeye bado anatumia iPhone 13 Pro na hawezi kuibadilisha kwa sababu ni simu yake ambayo anaipenda na ina ukubwa, ina 1 terabyte. Lakini pia anasema kwamba hizi simu ambazo zinakuwa wanatoa kwa series kila mwaka, wadada watatumika sana kwa sababu wanapenda mno show off za kuonyesha mimi ndio nimekuwa wa kwanza kununua simu hii, kununuliwa simu hii ambayo na bei yake imeweza kuwekwa pale. Kuna iPhone 15 Pro Max ambayo yenyewe inaenda mpaka dola 1100 plus. Inaenda karibia, maana karibia ukikimbiza kimbiza kwa haraka haraka milioni 2 na point. Lakini ikija bongo bongo hapa itaenda kuuzwa zaidi ya milioni 4 au milioni 3. Lakini huko kwa huko nje ana bei ambazo zimetolewa na kampuni yenyewe la iPhone, wanasema wenyewe watakuwa nauza iPhone 15 Pro Max itakuwa inauzwa kwa kiasi cha dola 100,199. Maana yake ni kama milioni 2 tu karibia na laki saba nane huko, kama sijakosea hesabu zangu kwa haraka haraka hapa. Kwa hiyo itakuwa na ina range kwenye hicho kiasi cha pesa. Sasa Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba muda umefika watoto wa kike kutatuliwa marinda. Kumbuka bado hawajapona michubuko ya iPhone 50, ya iPhone 14 ya mwaka jana. Watakavyoanza kushindana sasa nani kanunua iPhone 15 mpaka huruma. Wasema mimi bado nadura tuna iPhone 13 Pro yangu na hii 15 itanipita pia. Hakuna kitu sinaga Steam nacho kama simu. Hii ya kwangu iPhone hii ya kwangu ina space ya 1 terabyte. Huniambii kitu. Wakitaka ninunue iPhone mpya labda ije na kitu cha maana, kwa mfano waniambia iPhone mpya itanisomea message zote za WhatsApp na kunionyesha zipi zinaombea wa maana. Nifungue na zipi ni delete bila hata kufungua, maana nachoka kufungua message ya kunipotezea muda, hayana hata umbea. Kama huna umbea usinitumie message jamani, please usinitumie message. Hakuna kitu nachukia kama kupoteza muda wangu kufungua message alafu inakuwa haina umbea wowote. Nachukia sana, I hate it. Huyu akaja sema kwamba timu Mange gonga like hapa jamani, alafu mnifollow jamani, mimi napenda sana umbea. Wasi kwamba hapo ushatoa mzigo, unawasha iPhone yako inaleta logo ya Android na marinda ndo hayafanyi kazi tena, inakuwa ni aibu kwelikweli. Watanzania wanapenda vitu vya dezo na kujikuta wao. Sasa mimi badala niombee unipe mtaji wa milioni 2 hiyo, eti nianze kuomba ununulie simu ya milioni 2 ili iweje sasa kama sio ushamba na ujinga wa hali ya juu. Tubadilike jamani wa Tanzania, tujifunze kuwa na akili ya kutunza pesa. Nyie mnifollow jamani, wafurahishe wasi kwamba hii iPhone X yangu mimi sijawahi kuiacha, alafu nakuja kuniambia ninunue iPhone Pro Max. Wasi kwamba jamani, hii ndo maana halisi ya kuwa mpale kwa voice ya mme wa Zamaradi. Wewe kama mimi wala mshipa hainishtuki kabisa. Kuhusu kusoma message, nipe mimi hiyo kazi, niwe PA wako. Wasi kwamba tatizo kwa nini zimewekewa bei che hivyo. Wasi kwamba jamani, aneuza iPhone 14 ili aende kwenye iPhone 15 aniuzie mimi, kuna milioni 1,500,000 yake mfukoni, tena mfuko wa shati kabisa. Dada Mange, naomba aninunue basi iPhone 15 hiyo, au basi naomba mtaji dadangu. Wasi kwamba bado niko na Tecno, wherever mtakavyosema semeni tu, lakini Tecno ndo simu yangu pendwa. Wasema nipe kazi ya kusoma message za WhatsApp nije inbox. iPhone kiswaswadu mimi ndo natumia. Hii iPhone X yangu mpaka leo hii bado natumia. Wanasema kama nasemaje, watasubiri sana mimi kubadili simu. Hapana, kwa kweli wacha nibaki na Itel yangu, ila jamani naomba atakayenunua anikumbuke hata kwa iPhone 6. Nitashukuru mpaka kesho. Wanasema kwamba kama wewe ni msusi mzuri, okay. Wanasema kwamba wanaotaka iPhone 15 waje kwangu warembo wote. Wanasema kwamba kidonda bado kibichi, ila nimecheka kweli kweli. Yaani bado wanauguza maumivu alafu wanaenda kutafuta tena simu nyingine. Wasema tamani mbaya sana. Mademu wa TZ wanahangaika na mabati yao Anauza kwamba wadada wa mjini nao wataingizwa cha kike mpaka machupa ili waweze kupata hiyo simu. Timu Android tunawaangalia tu mnavyoteseka, tunawasubiria China wanaangusha soko lao muda si mrefu. Sasa mimi nadhani huu ni wakati wao sasa na wenyewe pia kuzagamuliwa. Mwambieni Zamaradi akanunue pia na yeye. Wasikwamba do watatua kwa kweli mbwa hawa. Sema nini? Wako vizuri sana. Nakumbusha mambo ya used tena, muda si mrefu tutaanza kuyaona wakitangaza kwenye mtandao kwamba tunauza iPhone used. Wasema we Mange, achana na malinda yetu, dili na kilichokufanya ufungue VPN, kwani malinda si ni yetu, wewe yanakuhusu nini kwa mfano? Wasikwamba dada Mange, wewe umejuaje kama wadada zetu watatatuliwa marinda ndo wanazipata hizo iPhone? Basi hata wewe ndo kawaida yako ya kutatuliwa marinda ndo upate hicho kitu ambacho nakitaka. Mange, una akili, unatoa ushauri kabisa. Hakuna maisha marahisi, lazima ujikubali unachokifanya. Kikweli madada zetu wanapotea kwa sababu ya tamaa ndogo ndogo sana. Nitoka sema kwamba kifupi haina hela, yani sasa hawa dada zetu watashambuliwa kwelikweli mpaka hawatokaa waamini. Wasi kwamba wale tuliopo Oman, Qatar, Dubai chaptu tunachukua na ni mshahara wa miezi 4 tu, hiyo pesa naipata. Wanangu wa Samsung tujuane mapema, tukidondosha kombola hatutaki watoto wa kike wa fyeu. Bora hata mie sina hata hiyo A1 Pro, maana najua sasa hivi ningesha karika mpaka ningeshakereka mpaka nisingekuwa natamani kuwa na simu tena. Yaani hizo simu acha tu zinipite kushoto, maana mimi sipendi, kwanza ni usumbufu. Sipendi na sitaki kabisa, ni usumbufu wa hali ya juu. Mara kubadilisha simu, mara imeenda karudi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini hapo, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Tokeli Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me.